Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu mpendwa. Mungu akubariki popote pale ulipo. Bwana amenipa neema nikuletee ujumbe huu. Mafahali wawili hawawezi kukaa zizi moja. Mafahali wawili hawezi kukaa zizi moja. Ndugu yangu, wahenga waliposema fahali wawili hawezi kukaa zizi moja, walikuwa na maana, tena maana kubwa sana, ambayo ni vigumu kueleweka kiurahisi na mtu yeyote, hadi mtu atakapokutana na mifano iliyo dhahiri ndipo anaweza kuelewa misemo mingi ya wahenga. Fahali wawili kamwe hawezi kukaa pamoja hata kidogo. Najua bado hujanielewa. Nataka kumaanisha nini? Mtumishi, nataka kumaanisha nini? Lakini nakuomba ufuatane nami hadi mwisho wa somo hili. Ukiona fahali wawili wanakaa zizi moja, basi ujue yapo mambo yafuatayo. Mosi, fahali wote bado hawajakomaa sawasawa. Pili, kati yao hao mafahali mmoja wao bado hajakomaa vizuri, kwa sababu akikomaa lazima, yakikomaa yote lazima tuangane ngumi, na ni wazi kuwa mmoja lazima limekomaa na lingine halijakomaa au likubali kuondoka endapo yatakuwa mafahali yote yamekomaa. Msemo huo uliosemwa na wahenga unaakisi kabisa maisha ya kiimani katika kanisa la leo, kwa sababu tunashuhudia watu wanavyotwangana makanisani na wengine wanakubali kuondoka ndani ya makanisa hayo. Bila shaka umeshuhudia jambo hili ninalokuambia. Sasa unayenisikiliza vizuri, unaweza ukawa nawe ni shahidi, umeshuhudia mambo ninayokuambia ya kwamba yapo makanisa mengi yaliyomeguka au kusambaratika kutokana na nini? Na vita ya mafahali ndani ya kanisa. Narudia kusema, ukiona mafahali wawili wamekaa zizi moja, basi ujue bado hawajakomaa. Siku wakikomaa watatwangana, ni muda tu. Yohana sura ya 8 mstari wa 34, Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Yohana 8:34, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Mtu yoyote anayetenda dhambi anakuwa mtumwa wa dhambi na mtoto wa shetani, kwa sababu anatenda dhambi. Kwa hiyo anakuwa ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi yeye hutenda dhambi tangu mwanzo hadi sasa anaendelea kutenda dhambi. Soma waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa sababu Ibilisi tenda dhambi tangu mwanzo. Kwa mtu yoyote anayetenda haki anakuwa mtumwa wa haki na mtoto wa Mungu, kwa sababu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, tena hawezi kutenda dhambi, kwa sababu Mungu anakaa ndani yake, Roho Mtakatifu anakaa ndani yake. Utasoma waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 9. Ndugu, twende turudi kwenye hoja yetu ya msingi ambayo nimekuleta hapa kama hoja ya kuitafakari. Mafahali wawili hawezi kukaa zizi moja. Mafahali wawili kukaa zizi moja haiwezekani. Na hapo tumeona kuwa anayetenda dhambi anakuwa mtumwa wa nani? Mtumwa wa dhambi. Na anakuwa mtoto wa nani? Mtoto wa Ibilisi. Na anayetenda haki anakuwa mtumwa wa nani? Mtumwa wa haki. Na mtoto wa nani? Mtoto wa Mungu. Hapa tunaona watu wawili tofauti, mmoja mtoto wa shetani na mwingine mtoto wa Mungu. Hii ni dhahiri. Biblia inasema watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Kwa hapa tunaona vita kati ya shetani versus Mungu, yaani giza na nuru. Tunajua wazi kuwa Mungu hapendi kukaa mahali penye dhambi au mahali penye giza. Mungu na shetani hawawezi kukaa pamoja meza moja. Kwa sababu gani? Shetani ni mchafu, ni giza, na Mungu ni msafi na ni nuru na ni mtakatifu. Ndio maana shetani alipoasi mbinguni, Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni. Tutasoma kitabu cha Ufunuo Yohana sura 12 kuanzia mstari wa 7 mpaka 12. Kulikuwa na vita mbinguni, malaika Mikaeli na malaika wenzake wakapigana na yule joka wa zamani na malaika wenzake. Biblia inasema alitupwa chini yeye na malaika wenzake walioasi pamoja naye. Sasa hii ni kuthibitisha kuwa shetani alitengwa mbali na Mungu na malaika watakatifu. Hapa tunaweza tukajiuliza maswali kidogo, ndugu yangu unayenisikiliza, kuwa kwa nini malaika walioasi pamoja na shetani hawakuachiwa pamoja na malaika wa nuru hadi siku ya hukumu? Kwa nini wasingewacha wakae pamoja Kama ambavyo baadhi ya watu wanasema, Mungu amesema tukae kanisani wote pamoja, giza na nuru mpaka atakapokuja mwisho wa dunia. Acha kudanganya na acha kudanganya watu. Kwani unadanganya watu? Mungu hajasema hayo. Huu ni ushahidi kwamba Mungu hapendi dhambi na yeyote anayetenda dhambi huwekwa mbali naye sana. Japo wapo watu ambao shetani anawatumia waseme kuwa Mungu anataka wenye dhambi na wasio na dhambi kukaa pamoja hadi siku ya hukumu, nikimaanisha kusali pamoja hadi siku ya hukumu, kitu ambacho ni uongo mtupu, kwani shetani anataka wale wenye mwanga na au nuru na nuru yao ififie na hatimaye izime kabisa. Wengi wao wanaweza sema tuyache magugu na ngano vikue pamoja, kwa kutumia andiko hili ambalo nakwenda kukusomea. Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myachome matita matita, mkayachome. Samani, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Mathayo sura ya 13 kuanzia 29 mpaka 30. Ikumbuke kuwa shetani ni baba wa uongo, Yohana 8:44, na ni mkuu wa giza. Amekuwa akiwapofusha watu macho na kuwadanganya watu kuwa yaacheni magugu na ngano yakuwe pamoja, wakati Yesu hakumaanisha hivyo. Ndugu yangu, Yesu aliwatolea makutano mfano. Alisema ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea, Biblia inasemaje? Na kuzaa, yakaonekana na nini? Na magugu. Utasoma Mathayo 13 kuanzia 24 mpaka 26. Watumwa walipoyaona hayo, walipeleka taarifa kwa mwenye shamba kuwa, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi magugu? Lakini mwenye shamba akasema, ni adui ndiye aliyetenda hivi. Wale watumwa wakafanya nini? Wakamwambia hivi yule bwana wa yule shamba, yule bwana mwenye shamba kuwa unataka twende tukayakusanya. Ndipo yule bwana mwenye shamba au mwenye ile shamba akakataa na kuambia, yaacheni magugu na ngano hadi wakati wa mavuno, ndipo nitasema kusanyeni magugu myafunge matita matita na ngano kusanyeni muiweke ghalani mwangu. Maana yake akimaanisha atawaagiza malaika. Sasa shetani amewadanganya watu na kuwaambia kuwa Yesu alimaanisha kuwa yaacheni magugu na ngano kanisani yakuwe pamoja hadi mwisho wa dunia. Kumbe Yesu alimaanisha katika ulimwengu. Haya tunayaona hasa pale ambapo wanafunzi wake walipomwendea Yesu kwa faragha. Baada ya Yesu kuyaacha makutano, akasema tufafanulie mfano wa yale magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipande zile mbegu njema ni mwana wa Mungu au mwana wa Adamu. Lile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi, mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Kasome Mathayo 13 kuanzia 36 mpaka 39. Hapa tunaona jambo ambalo huenda hata makutano hawakumuelewa Yesu, hasa kuhusu mfano huu wa magugu ya konde, magugu ya ngano. Maana hata wanafunzi hawakumuelewa hadi wakamwendea kuuliza, wakapata jukumu la kumuuliza walipokuwa faragani. Hivyo nisikilize, ni rahisi sana kuona makutano mengi wakawa hawana uelewa kuhusu magugu na ngano, isipokuwa wale tu waliokubali kuwa wanafunzi wa Yesu. Hawa ndio wanaoelewa maana ya magugu na ngano. Na huenda mmoja wao ni wewe unayenisikiliza ukawa unaelewa, lakini mwingine akawa hajui. Sema amen. Ndio maana utaona makutano mengi wanatetea kuwa haitakiwi kumtenga mtu mwenye dhambi, maana Yesu alisema yaacheni magugu na ngano yakuwe pamoja. Ndugu yangu, unapomuona mtu anasema namna hiyo, ujue kabisa kuwa huyo alikuwa miongoni mwa makutano, ila sio mwanafunzi wa Yesu. Zana ya kutenga ilikuwepo toka awali, hata kwenye Biblia imeandikwa mtoeni mtu huyo miongoni mwenu. Lakini namna ya kutenga, hafukuzi yule mtu, anaonywa na kurekebishwa ili Ili kusababisha, ili kufanya watu wengine wasije wakafanya dhambi kama yule. Biblia inasema aliyezoea kutenda dhambi aonywe mbele za wote, ili na wengine wajifunze. Wengine wajifunze wasirudie dhambi aliyoitenda. Kwa hiyo ndio maana yule mtu anarekebishwa ili na watu wajue. Sikiliza, Yesu alisema zile mbegu njema ni wana wa ufalme, konde ni ulimwengu, na yule azipandaye mbegu njema ni mwana wa Adamu, na yale magugu ni wana wa yule mwovu, yaani Ibilisi, na wavunao na mavuno ni mwisho wa dunia. Sikiliza, katika ufafanuzi wa Yesu kwa wanafunzi tunaona kuwa yule bwana wa nyumba ambaye bwana wa shamba aliwakataza watumwa wake kung'oa magugu hadi mwisho wa nini? Wa dunia. Kwa sababu gani? Magugu na ngano vyote vinatakiwa kuwepo ulimwenguni hadi siku ya mwisho. Kumbe magugu na ngano sio ndani ya kanisa au dhehebu, bali ni katika ulimwengu, kwa sababu konde ni ulimwengu, wala sio kanisa kama makutano wanavyosema au wanadini wanavyosema au wanavyotafsiri kwamba tukae hapa na mlevi, tukae hapa na mzinzi, tukae na mchawi, twende tusali tu, wala haina shida yote. Hiyo ni hali ya kuwapoteza watu ambao wana unyofu wa kumtafuta Yesu. Sikiliza, wanaodanganywa na Ibilisi wanaambiwa kuwa Mungu anataka wema na waovu wakae pamoja hadi mwisho wa dunia. Hiyo mimi sikatai, sipinganani, kweli anataka, lakini sio kusali pamoja. Kitu ambacho naweza kusema ni kweli katika dunia, lakini sio katika kanisa. Kanisa au dhehebu linatakiwa kuwa safi, mbali na magugu. Oho. Naliwaandikia, sikiza, nasoma. Naliwaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi. Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, au na wenye kutamani, au na wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu, maana hapo ingewalazimu kutoka katika dunia. Lakini mambo yalivyo, naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa mzinzi, au mwenye kutamani, au mwenye kuabudu sanamu, au mtukanaji, au mlevi, au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye. Wakorintho wa kwanza 5:9-11. Mtume Paulo anaweka wazi au anawaelewesha Wakorintho kuhusu magugu na ngano, jinsi ambavyo inatakiwa kuwa. Hapa Mtume Paulo anaweka wazi kuwa sio kweli kwamba tusichangamane na magugu, yaani wana wa Ibilisi. Maana kama ingelikuwa hivyo, ingelazimu kuwa kila anayeokoka atoke katika dunia aende mbali. Lakini ukweli ni kwamba mtu aliyeokoka au watu waliookoka hawatakiwi kuchangamana na magugu katika kuabudu. Tusichangamane na mtu aitwaye ndugu, yaani ndugu katika Kristo, akiwa ni gugu, wala haitakiwi, Biblia inavyosema, kula chakula cha kiroho na mtu wa namna hiyo. Oho. Watu waliookoka, yani ngano, na watu ambao hawajaokoka, yani magugu, wote bado wapo duniani. Hivyo katika dunia huwezi kutenganisha magugu na nini na ngano, kwa sababu wakati mwingine magugu yanaonekana yana afya kuliko ngano, na magugu wakati mwingine yanaonekana yana haki kuliko hata ngano, na atakaye kuja kutenganisha magugu na ngano katika dunia hii ni Mungu katika kipindi cha nini? Cha unyakuo na kipindi cha dhiki kuu. Dunia hii ya leo unayoiona hii ina watu wa aina mbili. Nisikize vizuri. Moja magugu na wa pili ni ngano. Lakini katika kanisa mambo haya hayatakiwi kuwa hivyo kama watu wengine wadhanivyo. Sema amen. Kanisa au dhehebu linatakiwa kuwa na ngano tu. Na kwenye ngano hapa kuna zinatofautiana hizi ngano. Zinatofautiana hizi ngano katika kuzaa. Nyingine za 30, nyingine 60, nyingine za 100. Kwa hiyo kuna wengine ambao unakuta wanatenda dhambi kwa sababu ya udhaifu wao. Haya wao wataendelea kurekebishwa ndani ya kanisa. Lakini kuna magugu ambao automatic hataki kutubu dhambi, hataki kuacha dhambi. Najua tunapoongelea ngano hapo wasema hamna, kwani kanisani hakuna wenye dhambi? Hatumaanishi kwamba hakuna watu ambao wanatenda dhambi. Kuna vitu ambavyo yani mtu yuko tayari kuliishi kusudi, kuacha dhambi. Anatenda dhambi kwa sababu ya udhaifu, masengenyo, maana udhaifu wa kibinadamu ambao ukimwelekeza anaacha, lakini magugu hataki kuacha. Kama ni kuzinzi ataka kuendelea kuwa mazinzi ili aharibu kanisa. Kama ni uchawi ataka kuendelea na uchawi ili aharibu kanisa, hataki kuacha. Hayo Biblia inasema kwamba tokeni kati yao. Twende tusonge mbele na somo letu. Magugu hayapo. Magugu yanapoota kanisani yanatakiwa kuondolewa haraka sana, yasije yakaathiri ngano zikashindwa kuzaa. Lakini kanisa linapotaka kumwabudu Mungu aliye ulimwenguni, Sikiliza, kanisa linapotaka kumwabudu Mungu, kumwabudu Mungu, nataka kumaanisha nini? Kanisa linapotaka kumwabudu Mungu, yani katika roho na kweli. Achana na hali ya kumwabudu Mungu wa dunia hii, kwa sababu kuna Mungu wa dunia hii ambaye ni Ibilisi. Sasa kuna Mungu wa kweli. Ninapotaka kumwabudu Mungu wa kweli, Ninatakiwa kufanya nini? Ninatakiwa kuondoa kila vizuizi, kila vikwamizi vinavyowafanya au vinavyomfanya Mungu asishuke kulihudumia kanisa. Sema amen. Sema amen, mwana wa Mungu. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo lazima kama kanisa ujue. Ndugu yangu nisikize vizuri. Kama nilivyosema hapo awali kuwa mafahali wawili hawezi kukaa zizi moja. Nikiwa na maana ya imani moja, ubatizo mmoja, Bwana mmoja. Mafahali wenyewe nakwambia nani? Ni Mungu na nani? Na Shetani. Shetani kutenda haki kwake ni upuuzi na ni mwiko. Narudia tena. Shetani kutenda haki kwake ni upuuzi na ni mwiko. Mungu hapendi dhambi wala hana dhambi na hawezi kutenda dhambi. Na hawa ni mafahali wawili ambao kwa sasa hawawezi kukaa pamoja. Vile vile mtu wa Mungu kutenda machukizo kama vile kuvaa vimini, kutukana, kufanya dhambi ya aina yoyote ile kwake ni upuzi, na mtu ni upuzi na hawezi kutenda. Na mtu anayeongozwa na shetani, yaani mtu wa shetani, kuishi maisha ya haki kwake ni upuzi, na hivyo ni vigumu sana watu hawa wawili kukaa pamoja. Maandiko yanasemaje? Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Amos 3:3. Ndugu yangu, watu wawili hawawezi kutembea pamoja kama hawajaelewana. Hawawezi kutembea pamoja. Watafika wapi? Huyu ni mchawi, mwingine sio mchawi, tena hana tumaini katika uchawi, au hana imani katika uchawi. Wawezaje watu hawa kuwa wa imani moja? Mmoja ni mwongo na mzinzi, na mwingine sio mwongo wala mzinzi. Je, watu wa jinsi hiyo wanawezaje kukaa pamoja na kumwamini Mungu au kumwabudu Mungu mmoja? Kiukweli, watu wa namna hiyo wapo katika falme mbili tofauti. Na kama ukiona wamekaa pamoja, basi ujue kuwa namba moja, wote wapo katika Bwana mmoja, yaani mfalme mmoja, Mungu au shetani. Namba mbili, wote wawili hawajitambui wapo upande gani, upande wa Mungu au upande wa shetani. Namba tatu, wote wawili au Mungu wao amekosa au mmoja wao, namaanisha mmoja wao amekosa kweli, yaani bado hajakomaa. Na ikitokea mmoja wao akikomaa au kujua kweli, hawezi kuendelea kukaa katika hali ya umoja. Hakuna umoja ambao una maana. Ukiona umoja wote, ujue kuna kitu kimewakutanisha. Na kama ataendelea kukaa, basi ujue kutakuwa na msuguano, vita, malumbano hadi mmoja akubali kuondoka. Mtu atendaye dhambi yupo chini ya ufalme wa shetani, na atendaye haki yupo chini ya ufalme wa Mungu. Ni ukweli kwamba falme mbili haziwezi zikakaa katika sehemu moja ya utawala. Hata mwanadamu chini ya jua wapo wanaongozwa na Mungu na wanaongozwa na shetani, na watu hawa wawili katika imani hawawezi kukaa pamoja katika dhehebu au katika kanisa moja. Kama unaona wanakaa pamoja, wanatangaza kuwa ni Wakristo, lakini matendo yao ni ya ovyo, basi ujue fika kuwa wanajidanganya wenyewe kuwa ni Wakristo, lakini ili hali ni wa shetani. Kwa maana watu wa Mungu lazima wawe mbali na magugu katika kanisa la leo. Sikiliza, shetani anayo mamlaka juu ya wenye dhambi na anawaongoza kama atakavyo, na mamlaka hayo amepewa na Mungu mwenyewe. Twende tukasome Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Shetani ni mshawishi na ni mkuu wa dunia hii. Anashawishi wanadamu kupitia falsafa alizoziweka katika ulimwengu kama vile elimu, biashara, mawazo, fikra. Pia anashawishi wanadamu kupitia dini za uongo za ulimwengu ambazo ziko chini ya udhibiti wake. Shetani pia, angalia, shetani pia ni mwongo. Hivyo anaongoza ulimwengu kwa kutumia uongo wake alionao na udanganyifu wake. Shetani alipoasi mbinguni, alishushwa chini na mahali pake mbinguni hapakuonekana. Hivyo utawala wake haukuonekana mbinguni. Alipotupwa chini, hakunyang'anywa mamlaka aliyokuwa nayo. Hakunyang'anywa aliyokuwa nayo hapo kwanza. Hivyo aliendelea kuwa na nguvu zake zote na alipewa mamlaka ya kutawala dunia, kwa sababu aliyanyang'anya kwa baba yetu Adamu. Alinyang'anya kwa nani? Kwa Adamu. Kwa alipewa mamlaka ya kutawala dunia kidogo, hadi alipokuja Yesu kumnyang'anya nini? Mamlaka yake, na kuwapa watu wote watakaokubali kumfuata Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Lakini shetani bado ana mamlaka yake katika ulimwengu. Mamlaka yake katika ulimwengu ipo na anaendelea kudanganya ulimwengu. Usikubali kumpokea Yesu Kristo, na watu ambao wako chini ya shetani bado wako chini ya utawala wake. Biblia inaposema shetani ni mungu wa dunia hii, haimaanishi kuwa yeye ndiye kila kitu katika dunia hii. Pia haimaanishi, nisikize vizuri, haimaanishi kuwa yeye ni mwamuzi na mwamuzi wa mwisho au ana mamlaka ya mwisho hapa duniani. Hapana, hapana. Yeye ni mshawishi tu na anawapoteza wanadamu wasijue kweli, na anataka watu wote wamfuate yeye, lakini sio mwamuzi wa mwisho katika dunia hii. Chochote ambacho shetani akifanya mpaka aruhusiwe na Mungu. Aweza kafanya hata unavyoona kuwa kuna watu wengine ni watenda dhambi, Mungu aweza karuhusu shetani akawaua. Na maanisha nini? Hapa ni kwamba shetani anatawala ulimwengu wa watu wasioamini kwa namna tofauti tofauti. Mtu yeyote asiyemwamini Yesu Kristo aliye hai anafuata mipango ya shetani kwa kujua ama kwa kutokujua. Mipango ya shetani ni mingi, ambapo ni pamoja na moja, kusambaza uongo katika dunia ili kuwafanya watu wote wasijue ukweli, wasimjue Mungu wa kweli, ili siwazukie nuru ya Injili. Mbili, kuwafanya watu wote wasijishughulishe katika shughuli za kutafuta utajiri na maisha mazuri, kuwafanya watu wote wajishughulishe katika shughuli za kutafuta utajiri na maisha mazuri ya kidunia na kusahau pia kutafuta utajiri wa mbinguni. Tatu, kuwafanya watu katika kuwafunga watu katika vifungo mbalimbali ili wasiwe huru katika maisha yao. Vifungo vile kama vile magonjwa, ulevi, uzinzi, washarati, uchawi, wizi, umaskini. Na mtu aliyefungwa hawezi kuwa huru hata kidogo. Tena hawezi kumtumikia Mungu hadi atakapofunguliwa. Na shetani hawezi kumfungua na hawezi kumwacha huru. Kasome Isaya 14:17, asiacha wafungwa waende zake. Namba 4, shetani kazi yake pia ni kuwafanya watu wote wasali pamoja. Yaani wapagani na Wakristo wasali pamoja. Huu ni mpango wake mkubwa toka mwanzo. Mpango mkubwa sana wa shetani anautumia ili kuwafanya watu wote wafikirie kuwa wanamwabudu Mungu mmoja. Ila njia tofauti tofauti, kitendo ambacho kinamfanya Mungu achukie kwa sababu ya watu wake kuto kuzijua fumbo za shetani. Mtu aliyefungwa anakuwa mtumwa wa yule aliyemfunga. Na mtu aliyefungwa hayuko huru siku zote. Atamtumikiaje Mungu? Anakuwa mtu huyo atakuwa anatumikishwa.
hata kama yeye mwenyewe hataki. Wapo watu ambao wanatumikishwa lakini wao wenyewe hawataki. Utakuta mtu anatumikishwa kwenye uzinzi, ulevi, japokuwa wao wenyewe hawataki kabisa, lakini kwa sababu wamefungwa hawawezi na hawana namna yote ya kuacha hadi watakapofunguliwa. Ni jambo la ajabu sana mtu kusema ninamwabudu Mungu huku ni mfungwa wa shetani. Inashangaza sana kumwabudu Mungu aliye hai pamoja na wafungwa wa shetani. Hapo Mungu hawezi kuja kwa sababu ni sehemu isiyompa Mungu utukufu. Pia ni watu wanaomilikiwa na Ibilisi. Watu hawa wawili hawawezi kusali pamoja. Na ndio maana naona shetani anapanga kuwe na dini moja ili watu wasali pamoja. Hakitakuja kutokea. Hamwezi mkasali pamoja watu wawili tofauti. Hata kama atasema dini moja hakiwezi, wala hakiwezi ikanoga. Kwa sababu wanaongozwa na falsafa mbili tofauti. Mmoja falsafa ya shetani, mwingine falsafa ya Mungu. Shetani anashawishi watu waingie katika giza. Ndio maana jina lingine anaitwa mfalme wa uweza wa anga. Kasoma Efeso 2:2. Yeye ndiye anayetawala katika ulimwengu huu kwa wana wa kuasi. Shetani anatawala dunia, hasa watu walio ndani ya nini? Ndani yake. Ndio maana nimesema hivi, sio kweli kusema kwamba anatawala ulimwengu wote kabisa. Mungu bado ndiye mwenye mamlaka yote. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao. Kasome Zaburi ya 24. Mungu kwa hekima yake isiyo na mwisho, isiyo na mipaka, amemruhusu tu shetani kufanya fujo zake au kazi yake katika ulimwengu huu ndani ya mipaka ambayo Mungu amemwekea. Kwa mfano, Mungu amempa mamlaka. Amewapa mamlaka waliookoka kote duniani kuzikanyaga nguvu za shetani, wala hakuna kitu chochote kitakachowazuru. Kasome Luka sura ya 10:19. Jambo lingine linaloonyesha kuwa shetani amewekewa mpaka ya utawala wake ni pale ambapo utaona yanaposema Biblia inaposema mpingeni shetani atawakimbia, Yakobo 4:7. Kumbe kuna watu wamepewa kumpinga na watu wengine wanaweza kumpinga. Kumbe mtu yeyote aliyeokoka anatakiwa kumpinga shetani na shetani anakimbia, anamwambia toka wewe takataka. Kwa sababu nini? Amepewa utawala. Kwa aliyeokoka amepewa utawala na Mungu pekee. Ndio maana siku zote Ibilisi anapopingwa na watu wanaompenda Mungu, kamwe hawatakuja kumpenda na kufanya kazi zake mbovu. Ifahamike, nisikilize, kuwa shetani uweza wake na nguvu zake zina mipaka. Biblia inaposema shetani ana nguvu juu ya ulimwengu, tunapaswa kujua hivi kwamba Mungu amempa mamlaka juu ya wasioamini tu. Waliomwamini Yesu hawako chini ya utawala wa shetani kamwe, na hawatakuwa chini ya utawala wa shetani hata siku moja. Labda mtu huyo ageuke mwenyewe na kuiacha nuru. Twende tukasome Kolosai 1:13. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Mtu aliyeokoka kote duniani amehamishwa kutoka katika ufalme wa shetani ambaye ni mkuu wa giza, mkuu wa anga, mkuu wa dunia yote, na kuingizwa katika ufalme wa Mungu chini ya utawala wake Kristo, ambaye amepewa mamlaka yote ya mbinguni na wapi na duniani. Ya mbinguni na wapi na duniani. Aliyepewa mamlaka yote ya mbinguni na duniani wapi na mbinguni na duniani nani? Ni Yesu. Nisikie mtu akisema amen. Na kama hivyo haitakiwi kabisa, tena ni kosa kubwa kubwa walioko katika utawala wa shetani kuabudu pamoja na watu walioko katika utawala wa Mungu. Watu wote wasioamini kweli wapo katika mtego wa Ibilisi na wametengwa kweli kweli na wananaswa hata kufikia hatua ya kuyafanya mapenzi ya Ibilisi. Kasome Timotheo wa pili 2:26. Haitakiwi kabisa watu wa itikadi mbili tofauti hasa kiimani kuabudu pamoja. Mmoja anamwamini Mungu na kuyafanya mapenzi ya Mungu, na mwingine anamwamini Mungu na kuyafanya mapenzi ya shetani. Hii ndiyo sababu ambayo mtu aliyeamini hana sehemu pamoja na mtu asiyeamini. Soma waraka wa kwanza Yohana 5:19. Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Kama unajijua kuwa wewe ni mtu wa Mungu kweli kweli, basi kubali kuabudu pamoja na watu wa Mungu. Inasikitisha kuona mtu anajiita mtu wa Mungu alafu anasali na mashetani, yani watu wanaomilikiwa na yule muovu au ibilisi. Acha kudanganywa na ibilisi kuwa uko salama wakati unazungukwa na kundi la waovu. Leo hii shetani amesambaza uongo kwa watu wasioamini, hasa kwa dini za uongo, ya kwamba mtu anaweza kupata kibali cha Mungu kwa tendo fulani analotenda au analofanya au kwa kazi fulani anayofanya, na anakwenda mbali sana kuaminisha watu kuwa mtu anaweza akapata kibali kwa kutoa sadaka, michango mbalimbali kanisani. Karibu kwa kila dini zote za uongo, michango, sadaka na majitoleo mbalimbali yamepewa kipaumbele sana na watu wanaocheka na wanaotetea hayo na kufanya hayo. Nataka nikwambie wanatengwa na kanisa. Yaani nikimaanisha watu wanaonekana, yani wanaonekana kutofanya hayo, wanaonekana kutotoa hayo, kutotoa michango, sadaka na nini, wanatengwa na kanisa katika huduma mbalimbali kama ubatizo, ndoa, maziko, ikiwemo makanisa fulani hivi ya hapa Tanzania. Shetani anawatumia viongozi wao ili kuwaaminisha watu kuwa kibali cha Mungu kinapatikana kwa mtu anayelipa zaka, anayetoa sadaka na kutoa michango mbalimbali, huku akisukumia mbele utakaso na utakatifu. Kupata wokovu kwa kazi au kwa tendo na kwa sadaka, hiyo ni kinyume kabisa na maandiko ya kwenye Biblia. Mtu hawezi kufanya matendo ili apate kibali cha Mungu, kwa sababu uzima wa milele ni zawadi ya bure kwa kila mtu. Efeso 2:8-9. Zawadi hii inapatikana kwa njia ya Yesu Kristo, na yeye pekee ndiye Mwokozi wa wanadamu wote. Yohana 3:16 na Yohana 14:6. Yeyote anayempokea anapata neema ya kuwa mwana wa Mungu. Yohana 1:12. Tumeona kuwa mwanadamu anashindwa kupokea neema hii ya wokovu kwa sababu shetani ambaye ndiye mungu wa dunia hii anawadanganya wanadamu kufuata kiburi chake. Shetani ana ajenda nyingi kama tulivyoona, hasa kwa watu wasioamini. Sio ajabu kuona maandiko kumuita shetani kuwa ni baba wa uongo, yaani katika Yohana 8:44. Uhalisia ni huu: watu wenye ajenda ya shetani hawawezi kusali pamoja na watu wenye ajenda za Mungu. Hatusemi kwamba matendo hayatakiwi kwa watu waliookoka, hapana. Matendo yanatakiwa sana, lakini kutoa kipaumbele kwamba unapotenda hivi ndo unaenda mbinguni, unapotoa sadaka ndo mkamilifu, kasahau kurekebisha njia za huyo mtu kwa sababu ni mtoaji au kwa sababu ni nini, tayari unampoteza huyo mtu. Watu wa miliki ya Mungu hawana sehemu na watu wa miliki ya shetani. Watu wa aina mbili hizi kusali pamoja ni sawa na upuuzi, kwa sababu mmoja hamtaki shetani na mambo yake yote na hata yanayotendeka gizani kwake ni upuuzi, na mwingine anamtaka shetani, anamtaka na shetani na mambo yake yote yanayofanywa na watu wa nuru kwake ni upuuzi. Tena na hayataki kuyasikia, hataki kuyasikia, hataki kabisa, hataki kabisa. Ndugu yangu, tusidanganyane. Ni kweli mtupu kuwa watu wa giza hawawezi kusali pamoja na watu wa nuru. Yohana 3:20-21 Biblia inasema, maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakaonekana, yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika nuru. Hapa tunaona kuwa kila mtu anayetenda mabaya anachukia nuru kabisa kwa sababu ya kukemewa, na ndiyo maana unapomwambia mtu aokoke anafikiria sana, kwa sababu anaogopa kukemewa. Mtu mwovu anaogopa kusali pamoja na watu waliookoka kwa sababu ya matendo yake maovu yataonekana na kukemewa na watu wa nuru. Ndio maana ni rahisi waovu wote kusali pamoja Na wenye haki kusali pamoja. Lakini kama watu watachanganywa pamoja, basi lazima haya yafanyike: mmoja akubali kufuata upande mwingine, ama mtu wa nuru aende gizani au mtu wa giza aende nuruni. Hiyo ndio sheria na kanuni, kanuni ya sumaku. Okay, kama hakuna anayekubali kufuata upande wowote, basi ujue mahali hapo Mungu hawezi kutembea kwa sababu ya uchafu wa baadhi ya watu. Mtu yoyote anayemtaka Mungu wa kweli huja kwenye nuru, yaani hutafuta kusali pamoja na watu wa nuru ambao wanamtafuta Mungu wa kweli. Na kwa nini wanakuja kwenye nuru? Wanatafuta Mungu wa kweli, tafuta wa kweli. Ndio maana unakuta wanapambana kuja kwenye nini? Kwenye nuru. Sasa tunajiuliza swali, kwa nini wanakuja kwenye nuru? Kwa sababu ni moja tu, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Ndio maana mtu anayemtaka Mungu wa kweli sharti atoke kwenye kundi la uongo ili matendo yake yakamulikwe katikati ya nuru. Ndugu yangu, acha uongo kuwa mimi nipo katikati ya waovu ili niwabadilishe. Ndugu yangu, huwezi kuwabadilisha watu wa shetani eti kwa kuabudu pamoja nao. Mahubiri gani utawafundisha utawabadilisha? Kwanza umebadilisha wangapi mpaka sasa? Huwezi ukabadilisha mtu muovu wewe. Pamoja na injili yako kuna watu ambao hawatabadilika, ni lazima wataenda motoni tu. Hawawezi wakabadilika. Hawezi wakabadilika. Kuambia wabadilike mienendo yao mara moja na sio kusali. Eti nitawaambia wabadilike, nikiwa nasali pamoja nao nitawaambia wabadilike. Acha uongo. Acha uongo. Toka kwenye giza uje kwenye nuru. Uje umulikwe na matendo yako. Mbona umejificha kwenye dini ya baba yako? Mbona umejificha kwenye dini ya mama yako? Yale aliyofanya baba yako na mama yako na wewe unayafanya kwa nini? Yale aliyofanywa na wahenga wako na wewe unayafanya kwa nini? Na kushauri kama mtumishi wa Mungu na ndugu yako ambao tuko hapa duniani wote, njoo kwenye nuru na usali pamoja na watu wa nuru. Namalizia na ukweli huu kuwa muovu na mwema hawezi kusali pamoja kwa kitambo, hawataelewana hata kidogo. Ndugu yangu.